Ni kubwa kuliko ambayo tutaweza kuangazia ni mechi iliyofanyika kule katika mkoa wa Tabora, uwanja wa Hassan Mwinyi. Siko peke yangu, niko na profesa hapa wa michezo, si mwingine bali ni Mandela Chimwaga. Habari ya kwako profesa?
Bwana salama.
Ndio,
Salama kabisa. Kwanza na furaha kubwa.
ndio.
Lete habari.
Ligi kuu imeweza kurejea na leo kabisa mechi kule mkoani Tabora, Tabora akiwa nyumbani akimkaribisha Young Africans. Tuangazie kwanza huu mchezo.
Mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Tabora kwanza umekuwa ni mchezo wa kisasi. Yaani leo kwa Young Africans
Ndio.
wapo kama wanacheza na Simba.
Kwa ulikuwa mchezo gani?
Kwa sababu Simba, ukimtaja Simba kwa leo basi umemtaja Tabora United.
Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni kama dabi?
Ni kama dabi. Na mimi ningekuwa kiongozi hasa nikiwa kwenye TFF ningesema tu wazi kwamba huu mchezo ni bora uje kuchezwe uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ungeweza kujaa uwanja?
Yes, ungejaa uwanja, ungejaa.
Kwa nini?
Tazama Tabora walivyoingia kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza kabisa wameingia kwenye mfumo ule ule wa Azam Complex ambako waliweza kuwaadhibu Young Africans 3-1, na leo wameingia staili ile ile.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbe hawajui kama Young Africans wanatumia akili nyingi. Ukimzungumzia Yanga ni sawasawa unamzungumzia mnyama mmoja anaitwa mbochombocho. Wagogo kule Dodoma wanasema mbochombocho ni mnyama fulani hivi, ni mdogo mdogo ambaye hatabiriki wakati gani anakula chakula, hatabiriki wakati gani analala, anaitwa mbocho mbocho. Young Africans ni kikosi ambacho kimeingia kwenye mfumo wa chap chap. Yaani wameingia kwenye mfumo ule ule, gusa achia twende kwao.
Twende.
Leo ndo umerudi ule mfumo wa gusa achia twende kwao.
Kabla ya mchezo wenyewe kuweza kuchezeka, hamasa zilikuwa nyingi, tukiangalia msemaji wa klabu ya Yanga aweza kuwa kule, pia kama vile kukawa na maneno kupishana mkoa huku mkoa mkoa huku msemaji wa Young Africans. Unafikiria kwamba ndo sababu ya mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani?
Kwanza kujitokeza kwa mashabiki, wamejitokeza kwa sababu nafikiri kwamba walimiss au walikosa ile furaha ya dabi. Kukosekana kwa furaha ya dabi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ndicho kilichofanya mpaka ule uwanja wa Tabora ujae. Yale mafuriko, ile ni furaha ya Young Africans, sawa, kwenda kujishuhudia kwa Tabora. Kwa hiyo unapozungumzia kujaa kwa uwanja, tambua zile ni hasira za Simba. Yaani kukosekana kwa Simba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, zile hasira zimeenda kuishia kwa Tabora United. Na ndio maana msemaji Christina Mwagara jana alipokuwa anatoa povu kuhusu msemaji Ali Kamwe wa Young Africans kwamba anamtusi Pauli nani aitwa Pauli Chacha, kwamba kwa nini anamtusi kiongozi wetu, si nini, anatusapoti kwenye michezo nini, kiko wapi?
Chacha mkuu wa mkoa wa Tabora.
Milioni 50 alizoahidi Simba kaongeza 10.
Hazijaweza kutimia, lakini
Yes, kaongeza 10, zimekuwa milioni 60. Lakini leo kiko wapi?
ukiangalia leo Yanga ameweza kupata matokeo ushindi wa magoli 3-0 kikosini akiwa hayupo Aucho, akiwa hayupo Aziz Ki aliyakuwa mchezo uliopita kule Chamazi Complex. Hawa watu waliweza kuwepo na waliweza kupoteza huo mchezo.
Ndugu mwandishi, mimi nafikiri ni lazima utumie akili. Unapozungumzia habari ya Yanga unazungumzia taasisi kubwa yenye viongozi wa kujitambua, sio kama vilabu vingine. Kwa mfano viongozi wa Simba tunafikiri kwamba saa moja tuna mechi hapo ya shirikisho, wako huko mbele huko, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Young Africans wanatumia akili nyingi sana, na hata wewe mwandishi unapoitaja Young Africans kwanza ni lazima utaje kiheshima kwa herufi kubwa. Young Africans kwa Tabora walikuwa wana 100% kwamba kwenda kuchukua pointi 3 na kwenda kulipa kisasi. Kilichotokea pale ni ilikuwa ni kutapatapa tu kwa kikosi cha Tabora. Wewe tazama, wameingia dakika ya 11 tu, sawa, kona imepigwa, wamekoswakoswa. Dakika ya 21 anakuja Israel Mwenda kutoka Simba, yule dogo walimtelekeza pale, wakajua labda ndo amekufa, lakini mwisho wa siku analipuka pale, kalipua goli la kwanza. Sawa bwana, tumeenda kona zikawa nyingi sana, mwisho wa siku dakika ngapi?
Ndio. Ya 56 goli la pili.
Ya 56, goli la pili. Nani huyo?
Mzize.
Nani?
Mzize.
Sema bilioni Mzize, kwa sababu ile ni pesa, sio?
Kwa nini pale pesa ipo?
Umenielewa? Nitajie mchezaji wa Simba ambaye tayari kashafanyiwa
Bado.
booking, anunuliwa booking, hakuna. Kwa hiyo unapomtaja Mzize wa Young Africans sema bilioni Mzize, kwa sababu kashatolewa booking zaidi ya mara mbili mara tatu sehemu tofauti tofauti.
Lazima tuanguke nani? Booking. Na sio sehemu moja.
Kwa hiyo unapomtaja Mzize sema Mzize dakika 50, bilioni Mzize dakika ya 56 kapiga wavu wa pili.
Ndio.
Tunakuja dakika 70 na ngapi?
67.
Dakika 67 mwana mfalme Dube kaweka nyavu ya tatu.
Ndio.
Kisasi kimefanyaje?
Kimeisha.
Kimekwisha. Bas. Sio, umenielewa?
Kule
Kwa hiyo unapozungumzia Tabora na Young Africans kwa siku ya leo, unazungumzia Simba na Young Africans. Yale machungu sasa leo, hata ikitokea leo kasi kutoa majibu kwamba jamani inatakiwa dabi irudiwe, Young Africans wanakuwa wabaridi kabisa, wanasema waleteni uwanjani wa hao vidume wanaofanya hao vidume, twende kwenye dabi hapo.
Hapo hapo umeweza kusema kwamba kikosi kimeweza kuisha, ile kwao magoli yameweza kutoka matatu. Je, kama ingezidi zaidi ya tatu labda ndio kinini ingeweza kuisha kabisa kisasi?
Kisasi kimeshakwisha na Young Africans tena hawana tena dosari aina yoyote. Ndio maana mimi nakwambia Young Africans leo wataenda kulala vizuri sana.
Kabisa. Ndio.
Watoto wadogo waliwasumbua sana. Mimi kama mchambuzi Profesa Mandela, Yanga naitazama kwa jicho la tatu. Jicho la ngapi? Jicho la tatu. Young Africans kwa Tanzania hii hakuna kikosi ambacho kitakuja kuwa nambari moja. Na itabiri misimu miwili mbele hakuna, kwa sababu tukitazama safu ya uongozi, tazama kwanza msemaji Ally Kamwe amekwenda Tabora kabla ya mechi siku 5 nyuma, kaenda kufanya hamasa kubwa.
Ndio. Na ndio.
Ahmed Ally
Asijafanya hivyo.
hafanyagi, ni mtu ambaye yani mimi ningemshauri Ahmed Ally, sawa, Ahmed Ally, mimi sitaki kusema Ahmed Ally, Ahmed Ally, sawa bwana, ningemshauri angejiunga tu na makundi ya comedy, kwa sababu masuala ya michezo Ahmed Ally ni vitu vili tofauti kabisa, na ndio maana unakuta Simba siku zote inashindwa kutoa hamasa kwenye mikoa tofauti tofauti kutokana na msemaji Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Ndio.
Hamna kitu ndugu yangu, mimi ninachomshauri kitu kimoja, hamna kitu, hamna anachokifanya, na ndio maana ili Simba iweze kupepea kwa ligi hapa ya Tanzania wamtoe msemaji Ali, Ahmed Ally
Ahmed Ally hamna kitu? Hamna kitu kufanya. Unasema kwa hiyo kwamba Ahmed Ally katika wasemaji wanaofanya vizuri hayumo tuseme.
hayumo. Yaani afadhali kidogo Christina Mwagala wa Tabora
Kwa hiyo Ahmed Ally anazidiwa na Christina Mwagala?
anazidiwa kwa asilimia kubwa sana, nakwambia ukweli, anazidiwa kwa sababu ujue mtu unapokabidhiwa mamlaka ya soka ni lazima.
Kweli? Kwa nini? Kwa nini unaona Christina ana kitu gani mpaka anasema labda anamzidi kwa tuseme katika wasemaji?
Christina tayari ipo kwenye mifumo ya mipira.
Huyu hayupo kwenye mifumo ya kimpira.
Unapomweka hayupo, unapomweka Ally Kamwe na Christina hapa, wote wana perform, wanatumia akili.
Kwa sababu
Ahmed Ally anatumia comedy kuwachekesha watu mitandaoni. Hicho ndio kinachomkuna. Ndio maana mimi nasema kwamba ukimtazama Ahmed Ally akiwa na kikosi chake, namna ya kuweza kutoa ushauri kwenye kikosi, nimeshamshuhudia mara kadhaa, sawa, kwenye uwanja wao wapi kule, wapi uwanja wa Bunju ule, uwanja wa Kanga, kuna wanyama wale kanga wamejaa kibao kule, wanafua ule kanga.
Bunju kule. Ndio.